Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Sinyati Eliza, mchungaji kiongozi usharika wa Arusha Mjini, kanisa kuu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Kati. Ninashukuru Mungu aliyetupa tena kipindi kingine katika usharika wetu, kipindi ambacho tunajiandaa tena kuja mbele za Bwana kwa sadaka ya shukrani, na sasa shukrani kwa ajili ya mavuno, sikukuu ya mavuno kama ambavyo tumekwisha kuelezea na mchungaji amekwisha kuelezea sikukuu ya mavuno awamu ya pili katika usharika wetu. Baada ya kumtumikia Mungu katika utumishi mbalimbali katika usharika wetu, sasa tunayo furaha kubwa, na mimi niwakaribisha washarika wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kutafakari ukuu wa Mungu, kutafakari uweza wa Mungu, kutafakari namna ambavyo Mungu ametenda kwenye maisha yetu. Mwimbaji wa Zaburi ya 116 mstari wa 12 anasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Bila shaka mwandishi huyu ameona baraka nyingi ambazo Mungu amepitisha kwake, ameona namna ambavyo Mungu amemuokoa katika mambo mengi kwenye maisha yake, ameuona wokovu wa Mungu na anauliza, sasa nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea? Kwa hakika Mungu ametukarimu katika mambo mengi mema ya baraka. Sisi washarika wa usharika wa Arusha Mjini, tunapoangalia tulipotoka Januari, hapa katikati mwezi wa 6, sasa tuko mwezi wa 11 mwishoni kabisa, tunaelekea mwisho mwezi wa 12 mwishoni mwa mwaka. Ni mambo gani ambayo Mungu kwa uaminifu wake, Mungu kwa upendo wake, Mungu kwa kutufadhili ametenda kwenye maisha yetu? Na hivyo tuone sababu basi ya kumshukuru, ya kuja mbele zake, kuleta sehemu. Mungu ni mwaminifu sana. Sehemu ya vile vitu alivyotupa. Amekupa mahindi, umelima magunia mengi, toa sehemu kwa ajili ya Bwana. Amekupa kazi, toa sehemu ya mshahara wako kwa ajili ya Bwana. Amekupa vitu mbalimbali vya thamani vizuri, sio vile vya mwisho. Utakumbuka sadaka aliyotoa Kaini na Abeli. Kaini akatoa ile sadaka ya mwisho kabisa, makapi, na haikupata kibali machoni pa Bwana. Lakini tunaona sadaka ya Abeli ilitoka moyoni, na namna ambavyo Mungu alimtakabali Abeli mwenyewe alitakabali na sadaka yake. Na mimi nawakaribisha washarika wa usharika wa Arusha Mjini. Mtakumbuka namna ambavyo Mfalme Daudi wakati wakimjengea Mungu madhabahu, watu walileta vitu. Sasa sisemi sadaka ya kujenga madhabahu, lakini nataka sadaka ya kumshukuru Mungu kama sehemu ya kazi za mikono yetu. Daudi anasema katika Nyakati wa Kwanza sura ya 29 ule mstari wa 12 anasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Sasa basi, sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Hebu njooni tuje mbele za Mungu, tumshukuru, tumtukuze, tuje kwa furaha, tujiandae, tuje kwa unyenyekevu, tuje kwa upendo kumtumikia Mungu. Na sasa kumletea Mungu sadaka ya mavuno tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Na siku hiyo tumeendelea kutangaza na wakumbusha tena washarika wenzangu kwamba katika usharika huu ibada itakuwa moja, itaanza saa 1 kamili asubuhi. Tunatamani kuwa na ibada nzuri ambayo kwa kweli hatutakuwa na kukimbia kuwa ibada ya pili inaingia, ili kila mmoja wetu ajisikie raha, ajisikie furaha kumtumikia Mungu na mali zake na vipawa vyake na vile ambavyo Mungu ameweka kwetu. Na watia moyo kwamba tumkaribie Bwana, tumkaribie Bwana kwa unyenyekevu, tumkaribie Bwana kwa kumtukuza, kwa kumshukuru kwa yale yote ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Hesabu tu kwanza uhai ulionao. Hesabu tu kwanza pumzi ulionayo, kabla hujahesabu vitu na mali.
Hicho tu kimoja, uhai ambao Mungu amekupa, inatosha kabisa kusema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea. Kwa kweli utajiri, fedha, dhahabu na vitu vya mali nyingi, vyote vinatoka kwa Bwana. Karibuni tumtumikie Mungu.